Ati pesa nyingi kwenye bank fully kisunzi, ati mademu wana nice fully kisunzi, fully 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 kisunzi. Monday to Sunday, Monday to Sunday. It's a holiday banzi. It's a holiday. It's a holiday. Basi naambiwa kwamba Billnass, Bill Lenga Mafioso yuko standby by the way, everything iko sawa sasa. Tuweze kuvuka moja kwa moja hadi nchini Tanzania guys, tuweze kumpata jamaa kwa jina Mafioso. Inakuwaje bro?
Bomba bomba ni aje?
I hope tuko sawa sasa.
Tuko sawa. Sorry for
Pale mwanzo nilikuuliza, je, hebu niambie kwa mtu ambaye asiyekujua kutoka mwanzo, labda niambie Billnass Bin Lenga Mafioso alianza wapi, alianza muziki lini na kwa sasa yuko wapi kwa sasa?
Mimi ni natokea Dar es Salaam, Tanzania, lakini wilaya moja inaitwa Kinondoni, na sanaa yangu nilianza toka nikiwa mdogo. Nilikuwa najaribu kukariri mashairi ya watu wengine, nilikuwa najaribu kusikiza nyimbo ambazo zimetoka prompt, yani nyimbo ambayo na hakika mtaani watu hawajui, nakariri then naenda kuimba, najifanya ni ya kwangu, napata compliment. So zile compliment zilikuwa zinafanya watu wakiniona wataka niwaimbie, while wakiamini kama zile nyimbo ni zangu, au nachanganya mashairi ya watu wawili watatu, au zingine nikienda kwenye events zile ni mtu akiimba freestyle na ikariri na ifanya ni ya kwangu. Kwa hiyo kuanzia pale nimeenda nilifika sekondari nikaacha, lakini nilivyoingia chuoni nikawa naimbia imbia washikaji nini, wakawa wanapenda zaidi. Kwa hiyo nikaingia kwenye shindano moja ilikuwa la freestyle session, nikashiriki, nikaenda mpaka quarter final, na kwa bahati mbaya kwenye freestyle yangu nikaongea maneno ambayo alikuwa haruhusiwi, kwa hiyo nikawa disqualified, lakini watu wengi nilikuwa nimewaimpress. Kwa hiyo kutokea pale wale washikaji wa chuoni wakatafuta producer. So washikaji zangu wa chuo ndo walinipush sana, wakatafuta producer, tukafanya kazi ya kwanza ambayo ilikuwa 2013.
Yes.
Then 2014 kwa kazi yangu ya kwanza rasmi. Yeah.
Alright. Billnass, kwa kazi zako, of course, msanii anapoanza, kuna mtu ambaye huwa anamshika mkono. Who would you say amekuwa your biggest supporter mpaka hapa?
Yes. Kuna watu ambao walinisupport moja kwa moja kwa kuonekana na wengine they were behind. So naweza nika mention few, kama kuna wengine nitakuwa nimewasahau watanisamehe. Lakini producer Mason Selector ndo producer alikuwa ni wa pili kufanya naye kazi, lakini ni producer ambao alijitolea kufanya kazi na mimi for free. Mason Selector, Mchafu Chakoma as a manager, alafu Mwana FA alikuwa ananisaidia zangu behind, TID, Nazizi kutoka Kenya, kwa sababu
Aha.
Hey.
Nazizi alinifanyia chorus ya wimbo wangu wa kwanza for free, na ile wimbo ulienda mpaka kwenye Kilimanjaro Music Awards na ukapata mafanikio mengi makubwa na ukanitambulisha vizuri kwenye game. Kwa hiyo siwezi kuacha kumention Nazizi, Mr. T Touch producer na yeah, Mr.
Kweli.
T Touch, Nazizi, Mason Selector, Mchafu, Mwana FA, TID and washikaji zangu wa chuoni ambao walikuwa kina Saidi Dola, Speed and yeah.
Naam, ningependa nifahamu kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anawatch kwa sasa, maana ya Bugana ni nini? Maana nakumbuka mlitoa ngoma ya Bugana kati yako na nani, the African Princess. What does it mean, Bugana?
Bugana means cheddar, cash, money, pesa, hivyo, pesa ina majina mengi, so ndo Bugana, yani you got my Bugana, you got my cash, ya hivyo, yani Bugana it means pesa.
Oh. Kweli na talking about ngoma ambazo umefanya nandy, apart from Dumi na Bugana, kuna nyingine ambayo umefanya pamoja naye? Kuna nyingine?
So far bado, lakini hizo ndo ambazo tulifanya na zilipata pia mapokezi mazuri.
So mmefanya ngoma mbili kati yako na Nandy ambao ni Bugana na Dumi.
Nadumia.
Kweli, hebu imekuwaje kufanya kazi na Nandy pamoja katika hizi collab mbili, Bugana na Dumi? Imekuwaje kufanya kazi naye?
Ilikuwa rahisi because she's a hard worker, she got that potential.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwa sababu of course Bugana ni wimbo ambao niliuandika, nilitaka nimpe yeye uimbe, lakini akawa yuko na vitu vingi, nikaona nifanye ni naye tufanye collaborations. Na Dumi ilikuwa vibe tu. It was apartment session kwa sababu mwaka jana kulikuwa na pandemic, so we spent a lot of time in apartments kwa ajili ya kuinvite ma producers tofauti tofauti, kufanya kazi nyingi tofauti tofauti, so na pale tukafanya Dumi and it went successful, yeah.
Yeah. Kabisa. Bansi?
All right, speaking of Nandy, mahusiano yenu yako vipi as of now?
Nisingependa kuzungumzia, but we just cool, yeah.
All right, okay. Which Kenyan artist kazi yake unatambua kwa sana?
Ni wengi, ni wengi sana sana. Mi nafuatilia game ya Kenya, nafuatilia na wasanii wengi wanafanya vizuri, but kiukweli napenda Sauti Sol, napenda Nyashinski, napenda Nyashi anavyofanya.
Aha. Yeah.
Nyashinski is mtu sana Sauti Sol, Khaligraph Jones,
Kweli. Yeah.
Sanaipei,
Yeah.
napenda pia Ethics,
Okay.
The Heart Band
Aha.
Okay.
na kuna jamaa amefanya kuna hivi kuna Benny Soul na
Na Mviri.
Nviiri.
Benny
Na Mviri. Wako wawili.
nani?
Nviiri na Bensoul.
Yeah.
Kabisa.
Okay.
N.
Yeah, wana wimbo wao mpya mzuri.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo napenda pia wana kazi zao, kazi yao hususan hii mpya ni nzuri sana. Khaligraph Jones nimemention hapo, Nyashinski, Sauti Sol, Ethics, Nazizi pia mi Nazizi hata asipofanya kazi muda mrefu nasikiliza kazi zake ambazo aliwahi kufanya nyuma.
Yeah.
So hao ambao nimewataja napenda kile wanafanya. Sanaipei ni mtu ambao unasikiliza.
Yeah.
Yeah.
Na kabla tuweze kuangazia ngoma yako mpya ya Tatizo, nataka nikuambie kuna ngoma inaimbwa hivi, mapenzi ya pesa ni balaa.
Yeah.
Unajua ngoma?
Hapana.
Huyu jamani mnyamwezi mkubwa sana Kenya, anaitwa Steve Simple Boy. Just this week on Monday alitoa ngoma ya mapenzi ya pesa ni kara ra, mapenzi ya pesa ni balaa la.
Yeah, it sounds nikitoka hapa lazima nisikilize.
Lazima huyu jamani mkali. Kisha kitambo kidogo waliimba ngoma ya vijana tuache miadarati.
No, hii sura naifahamu. Yeah.
Unaifahamu?
Yeah. No,
Sasa huyo jamaa ndio aliimba ngoma ya vijana tuache miadarati. Nasema tuache miadarati.
yeah.
Safi. So ningependa uangalie kazi yake, alafu ikiweza siku moja mpige collab, alafu tu promote kijana nyumbani.
Yeah.
Kabisa hakuna shaka mzee. Alafu pale nilitaja watu nikamsahau King Kaka is my guy always, yeah.
Yeah.
He had a song.
Okay, Billnass, tell us about your future plans ama plans zako za mwaka huu.
Kabisa kabisa.
Mwaka huu natarajia kutoa EP na nyimbo kadhaa, lakini pia albamu yangu iko tayari, but sidhani kama nitairelease mwaka huu, lakini nitatoa EP na nyimbo zingine, nyimbo moja moja, nahisi nitatoa nyimbo kama 6 ama 5 solo projects, alafu nitatoa album pia. Niko na plan ya ku collaborate na some few artists kutoka mataifa mengine ikiwamo Kenya na wengine nimeshafanya nao.
Yeah. Kweli. Sasa Billnass Binlenga Mafioso ameanza ukurasa mpya. Tatizo ni lipi?
Ukisikiza wimbo wenyewe unaelezea tatizo ni kuanza huo ukurasa mpya. Ukishakuwa kwenye ukurasa mwingine mpya, kuna vitu unakuwa uvihitaji, kuna matatizo unakuwa huyataki tena.
Yeah. Aha.
Hiyo tatizo ni kwamba nimeanza ukurasa mpya na reason ni kwamba nimeanza ukurasa mpya. Ni vile ex wako anataka kurudi kwako na anataka kujua kwa nini hutaki tena, umtaki, na zamani ulikuwa unasema unampenda sana na nini, so unaanza kumuelezea ilikuwa hivi na vile, hivi na vile, hivi na vile, na tatizo ni kwamba nimeshaanza ukurasa mwingine mpya wa maisha, na reason ndio hiyo tu, nimeanza ukurasa mwingine mpya wa maisha.
Sasa umetoa example ya ambapo ex anakwambia mrudiane lakini unamwambia no, hatuwezi rudiana. Hivi unamaanisha kwamba ni kitu ambacho ulikiimba kutoka kwa moyo wako, ni kweli kwamba mpenzi wako umeachana naye na ni kweli kwamba angetaka mrudiane lakini hutaki mrudiane?
Hiyo iko kwenye mahusiano ambayo niliwahi kuyapitia na sio mahusiano ambayo yanafahamika sana, ni mahusiano niliyapitia kitambo kidogo. Kwa hiyo hiyo ni nimeandika from experience na feeling niliokuwa nayo.
Okay. Na labda tu kama utaniruhusu nikuulize, maanake ulipotoa ngoma hii ya Tatizo nilipitia Instagram account ya nandy
Nili? Yeah.
na aliandika kwa Instagram story kwamba watu siku hizi wameanza kuimba ngoma kama taarab, na alikuwa anakuashiria ni wewe. Hivi ule ujumbe wa nandy ulichukuliaje? Ule ujumbe kwamba Billnass siku hizi ameanza kuimba ngoma kama taarab, ulichukuliaje ujumbe wa nandy?
Of course kwa sababu hakuweka jina langu pale, hakukuwa na picha yangu pale, and hizi social media sometimes unaweza ukahisi kitu kinakuhusu wewe, kumbe kinamhusu mtu mwingine.
Aha.
Watu wana watu wao wengi wanafahamu, watu wana ujumbe wao mwingi wanataka kupeleka sehemu mbalimbali.
Mhm.
So kwangu mimi nilichukulia kawaida tu, na hata kama angekuwa anamaanisha kuhusu mimi, taarab sio mziki mbaya.
Mhm.
I respect taarab and I love taarab na nasikiliza taarab. Kwa hiyo sio mziki mbaya, and taarab ina art kubwa na ni mziki ambao asili yake ni hapa hapa Afrika Mashariki. Kwa hiyo sioni kama mziki wangu kufananishwa na taarabu ni compliment mbaya.
Yeah.
All right. Just before we launch your brand new song, Tatizo, waweza ukaambia watu place ambayo wanaweza kupata kwa mitandao ya kijamii.
Tatizo iko kwenye platforms karibu zote za mziki ambazo zinapatikana ndani na nje ya East Africa.
Aha.
Iko Boomplay, iko YouTube, iko Deezer, iko Spotify, Apple Music, Tidal,
Mhm. Mhm. Mhm.
and zingine Amazon Music na sehemu zingine ambazo unaweza kupata mziki. Lakini kwa urahisi unaweza kwenda kwenye Instagram page yangu @Billnass, B I L L N A S S, N B I L 2 N A S 2, utaona pale it's a verified account.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye bio yangu nimeweka link zote, link zaidi ya 10 za sehemu ambazo unaweza kupata, lakini kwa urahisi pia unaweza kwenda Google tu ukaandika Billnass wimbo unaitwa Tatizo, utaona sehemu nyingi unaweza kupata, au unaweza kwenda YouTube ukaandika Billnass wimbo unaitwa Tatizo, ukaenda Spotify ukafanya hivyo hivyo, ukaenda Boomplay ukafanya hivyo hivyo, Mdundo, Mkito, sehemu popote ambapo una platform ambayo kwako ni rahisi kupata muziki, just write Billnass, B I L L N A S S, wimbo unaitwa Tatizo, then drop your comment, dislike, like, chochote kizuri kibasi. Unapenda hizo feedback ndio zinafanya tuendelee.
Okay, na before DJ aplay ngoma yako Tatizo tuweze kuilaunch for the first time siku ya leo. Billnass? Billnass? Do jamani, ni kama tushampoteza tena jamani. Ni kama kidogo. So guys, ningependa basi tuweze kulaunch for the first time this brand new song from Billnass. Make sure uko pale YouTube, uende pale YouTube uweze kucheck kazi yake, kazi safi from Billnass ametoa ngoma inaitwa Tatizo.
Yeah.
It's a brand new song guys. And for the first time siku ya leo on Bomba la Sanaa Bansi, we are launching right in 5 4 3 2.
DJ Slot.